Ebana, kutoka kule Afrika Kusini, hizi taarifa ni kama zinashangaza kidogo na kuuliza maswali vichwani, kwani Young Africans hawakutuma watu ambao wameenda kufanya maandalizi ili hali tayari wao wameshashuhudia Mamelodi Sundowns wakati wanatua Tanzania walitua wakapewa basi na Young Africans ambao waliwaandalia, wakalikataa lile basi, wakapanda basi lao ambalo wao walituma watu wao wakaja wakaliandaa. Lakini hiyo si mara ya kwanza kwa vilabu vikubwa kufanya hivyo. Mara nyingi tunajua soka Afrika limekuwa na vitimbwili vingi, unapewa basi unakuta watu wameshafanya ya kwao, wewe shughuli yako inakuwa imeishia hapo. Na ndicho ambacho Mamelodi Sundowns walikifanya wakati wanakuja Tanzania, walilikataa basi. Vile vile kwa Simba Sports Club basi ambalo liliandaliwa walilikataa, wakapanda Ahli, wakapanda basi lao. Lakini Young Africans cha kushangaza, wao wamesafiri kutoka hapa, wanayo balozi kule Afrika Kusini, lakini pia walitanguliza viongozi kwa ajili ya kuandaa mazingira ya kufikia klabu, basi ambalo itawasafirisha kutoka airport mpaka hotelini. Basi ambalo walipewa Young Africans na Mamelodi Sundowns siku ya leo ndilo ambalo wamelitumia, na basi hilo halikuenda umbali mrefu, liliharibika kilomita 5 tu kutoka uwanja wa ndege ambapo walikuwa wakielekea hotelini. Ikabidi waliache basi hilo na kupanda gari ndogo ambazo kule ni daradara, zikawawaisha wapi? Hotelini. Club Young Africans ya Tanzania ilikumbana na mwanzo mbaya wa kuingia kwao Afrika Kusini baada ya usafiri wa timu hiyo uliotolewa na wenyeji Mamelodi Sundowns kuharibika umbali wa kilomita 5 tu kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa OR Tambo. Young Africans ambao wamewasili Johannesburg Jumanne ya siku ya leo baada ya kuchukua safari ya takriban masaa 7 asubuhi kutoka Dar es Salaam. Mpango wao ulikuwa ni kwenda haraka hadi kwenye hoteli yao Pretoria baada ya kutua. Hata hivyo, safari yao ilikumbana na kadhia ndogo baada ya basi hilo lililotolewa na wenyeji wao Mamelodi Sundowns kuharibika umbali mfupi tu kutoka uwanja wa ndege. Lakini viongozi wakisaidiana na ubalozi wa Tanzania waliweka mambo sawa. Tayari wamefika mjini Pretoria ambapo walilazimika kupanda usafiri wa daradara kwa maana ya gari ndogo kwa ajili ya kuwasafirisha wachezaji wao hadi hotelini. Mabingwa watetezi wa ligi kwa Tanzania bara wako Pretoria kwa ajili ya mchezo wa robo finali ya ligi mabingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns. Vilabu hivyo viwili vilimenyana jijini Dar es Salaam katika mchezo wa mkondo wa kwanza Jumamosi ambao uliisha kwa sare ya bila kufungana. Sundowns inawakaribisha wababe hao wa Jangwani kwenye uwanja wa Loftus Ijumaa usiku katika mechi itakayoamua ni nani atafuzu kwa hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Je, unaweza ukasema ni uongozi kwa upande wa Young Africans walishindwa nini kuandaa basi lao ambalo wanaliamini zaidi? Tunajua figisu za mpira wa Afrika. Mamelodi Sundowns wakati wanatua Tanzania walitua na kila kitu, kuanzia vyakula na vinywaji kutoka Afrika Kusini. Je, ni ishu ya kifedha ndio inakuja hapa au vipi? Kwamba wao walishindwa kuandaa basi lao kwa pesa zao au ilikuwaje? Tuandikie maoni yako chini ya comment section. Huu ni mwanzo mbaya kwa Young Africans kule Afrika Kusini.